ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Amma al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi kadhalik, Sheikh al-Albani anasema mimi nataja hapa ulama sunna. Amma ulama thawrat المنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع, hao mtajua wenyewe na nyinyi wenyewe mliokuwa nao. Hapa nataja ulama al-haq jibal. يقول الألباني رحمة الله تعالى عليه: المظاهرات التي تقع في بعض البلاد الإسلامية, maandamano ambayo yanafanyika katika baadhi ya miji ya Waislamu katika nchi zao kama vile Libya, Mombasa, sio? Naam. Naam. Na sehemu nyingine mmeona yaliyofanyika kule Libya na mliofanya juzi tu, si zamani sana, 2010 ngapi ilikuwa? 12 au 10 ngapi sijui. Juzi tu Libya hapo. Eti angalia watu walivyokuwa bulada. Bulada. Yaani nakuja mtu anamwambia angalieni huyo kiongozi wenu amekaa miaka mingapi hapo kwenye hata kuondoka. Miaka mingapi hata kutoka pale kwenye uongozi. Hampi mwingine, yuko yeye tu amekaa. Si mumtoe. Kwani haki si haki yake pekee yake kuongoza, wako wengine wanafaa kuongoza. Bulada kweli kweli. Kweli gani? Kweli gani? Kile kibibi kizee kule London au Amerika, umetaja kule. Kimekaa miaka mingapi kule? Miaka zaidi ya 30 40. Mbona hakuandamana? Watu hata hawana akili. Kibibi kizee kile kinyanya Jahmarish. Amekaa miaka mingapi yule? Mbona hakumtoa? Angalia ni miji ya Kiislamu ndio kunajengwa fikra ya kwamba hili halifai. Kimekaa mpaka kimekufa. Si hivyo? Au kuna mtu amemtoa? Sasa mbona hili watu Allah, miji ya Uislamu ndio yakapangwa yale na yakapangika. Watu wakafanya maandamano, thawrat, bali inqilabat, kwa mapinduzi yakafanywa, wakamngoa. Wallahi hakuna mtu Libya isipokuwa anajuta. Nendeni huko mkaone jamaa wanavyojuta. Ile hasara iliyopatikana pale katika nchi ya Libya, ili waje kavu warekebishe yale mambo, baada ya zaidi ya miaka 10 itapita hawatarekebisha mambo wakipuuzi tu. Achilia mbali Libya, Algeria, mnafahamu Algeria huko wakati ule yakagawanyika makundi matatu, mamilioni ya watu wakafariki, watu wanacheka huko wamekaa mbali mbali huko. Wakati wa Libya, Sheikh Albani alifuatwa akaulizwa, sisi tuko tayari kutaka kumpendua yule kiongozi. Akawaambia, nyewe mtaka kufanya hivyo, hao jamaa hao ambao Waislamu wako tayari wote wanafahamu kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi sawa, wanajua akida yao hao, wanajua, si unajua kama hawajui kwa wafundisheni dini yao kwanza. Wakakimbia kwenda kwa Ibn Baz, itakuwaje? Jibu likawa ndio vile vile, amsifanyi. Wakaona wakaenda kwa wale ulama thawra, arbabu thawra, ukhruju, tokeni bana, masubiri nini? Wakatoka zaidi ya Uislamu milioni huko Algeria. Nyinyi msema nini? Hii nchi ya karibu hapa, jirani tu hapa, si mbali hapa, Sudani hapo. Juzi tu, mwaka jana, mwaka juzi, mmeona iliyofanyika mpaka watu sasa hivi huko watu wanajuta yaliyotokea juzi tu. Sasa hapa pia watu wafanya haya. Jamaa, afala taaqilun? Tena Waislamu ndio wako mbele mbele basi. Wengine wana hamasa juu ya manabir, juu ya mimbar, mtu ana katika wale khutaba aghmar wasiojielewa, mtu akhraq anapanda juu ya mimbar anaongea mambo ambayo anawatia hamasa watu. Wewe unajua fadhila na neema ya fitna, neema ya amani katika nchi, unafahamu hilo? Baada ya neema ya Uislamu kuna neema gani katika nchi kama si neema ya amani? Rawa al-Imam al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi lahu qutu yawmihi fakannama hizat lahu ad-dunya bihazafiriha. Atakayepambazukiwa asubuhi miongoni mwenu nyinyi Akawa ni muafa, aminan fi, ana amani katika nchi yake, katika watu wake, nyumbani kwake amani, kama vile tulivyokuwa Kenya, amani kabisa ukiamka asubuhi. Muafan fi jasadihi, akiangalia afya yake nzuri, hana maradhi. Lahu qutu yaumi, bali akiangalia asubuhi chai ndio ile pale, mkate uko pale, uko tayari. Mwingine akiangalia mitai ndio ile pale, shilingi 20 ndio shanunua mitai ya chakula. Fakaannama hizat lahu dunya, huyu neema yake ni kama amekusanywa yeye dunia yote iko chini ya mkono wake. Neema, ushamwabudu Mola wako, ushapata tonge yako, amani yako imetulia kwenye nchi yako, nini unataka chingine? Watu wanasahau neema hii, wanaingia mabarabarani. Hakuna neema kama neema ya amani baada ya neema ya Uislamu. Leo watu wanajisahau. Ukiongea haya, angalia wale, angalia nini? Huu ndio Uislamu, huu ndio Uislamu. Lakini kuna watu hawajielewi, maskini, hawafahamu sheria, wanadhulumu Waislamu. Duat ala abwabi jahannam, wamejaa humu katika mitaa yetu. Almuhim, Al-Albani yaqul rahmatullahi ta'ala alayhi tayyib tharah, maandamano ambayo yanafanyika katika miji ya Kiislamu hasa, yani aslan, qala aslan hadha khurujun an tariqi almuslimin, ni moja kwa moja ni kutoka katika njia ya Uislamu, yani kufanya hivyo ni nje ya sheria ya Kiislamu, si katika Uislamu min shay. Qala wa tashbihum bil kafirin, bali ni kujifananisha na wasiokuwa Waislamu. Maandamano haya amesema katika fatawa za Jidda huko, katika namba ukienda namba 12 utaona Sheikh Albani, hata kwenye YouTube siku hizi anaweka fatawa zao. Sheikh Al-Fawzan وهو على قيد الحياة أطال الله عمره في الخير, anasema alipoulizwa man mata fi almudaharat allati kharajat ala alhakim almuslim ma hukmuhu, yule kuna watu wanakufa kwenye maandamano, yale maandamano yalifanyika kabla haya miezi mingapi mitatu iliyopita ile kama sijakosea, kuna mtu alipigwa risasi bong, kichwa kikapasuka kikafunguka hivi wazi wazi, watu waliona wazi wazi yale mambo, bali kuna wanafunzi walifariki pale wazi wazi, watu wakawasikitika tu, wamedhulumiwa. Ungekaa nyumbani kwako ungedhulumiwa? Aliyedhulumiwa labda yule aliyekuwa haelewi kuendelea nini pale, akijipeleka. La tuanid, mara nyingi nawaambia la tuanid man idha qala faal. Zamani amesema maneno haya Ibn Wardi katika Lamia, la tuanid, usimfanyie inadi, man, yule ambaye idha qal, pindi atakaposema nitafanya jambo fulani, faal, anafanya. Usijifikie mjuaji. Serikali ikisema tutafanya, itafanya. Kiongozi akisema mimi nitafanya, nitafanya. Usijitie mjuaji. Walipojitia wajuaji wale jamaa waliswali katika Masjidi Shuhada, mliyaona yaliyotokea, wakasema wamedhulumiwa ndani ya msikiti. Kweli, lakini nani sababu? Mmejitakia wenyewe. Watu wakauliwa ndani ya misikiti, sababu ni wao wenyewe. La tuanid man idha qala fa'al ya sheikh. Qala Al-Fawzani baada ya swali kuulizwa, qal hukmuhu inda Allah, huyu mtu aliyefariki kwenye mudhaharat, kwenye maandamano, hukumu yake mbele za Allah, yani mukhti'un hukmuhu inda Allah, huyu ni mwenye amefanya makosa, amekosea. Madam amekufa kule, moja kwa moja amekufa hali ya kuwa amemkosea Mola wake. Hiyo ndiyo hukumu yake mbele ya Mola wake. Kama mnamfahamu Sheikh Al-Fawzani, majawabu yake mafupi tu. Sheikh Rabii Al-Madkhali, jiba la mutahazziba, asema al-mudaharat, maandamano, min sunani al-yahudi wan-nasara, ni sunna, ni njia, ni mapito ya wale mazayuni na hawa masihiyin, ndiyo mapito yao, si mapito ya Uislamu. Hakuna katika Mambo ya kushangaza. Yani kuna watu wallahi, eti mtu dai tamam, haya midhaharat hakuna katika Uislamu, ni njia za wasio kwa Uislamu, mazayuni na manasara. Asema la, Waislamu walifanya maandamano, wapi na lini? Asema sasa maajabu haya. Eti sema Uislamu aliposlimu Umar ibn Khattab wakashikana wakadhihirisha Uislamu kwa wazi wazi, wakazunguka pale Maka. Ah, umeona wapi? Hujaangalia risala wewe? Unajua risala? Risala ni movie nyingine ya act ya Waislamu na Makureishi sijui Maka pale Madina. Unajua ile movie ile? Sasa mtu ana akili kweli? Sasa ukaangalia misalsalati yako huko huyo tuifuata msikitini. Eti kwenye risala imefanyika ile, angalia risala utaona marji yake risala. Ya Sheikh, العلماء bifahmi العلماء, si risala hapa. Wewe vipi? Midhaharati ni katika mapito ya mazayuni na wengineo katika wasio kwa Waislamu. Qala, kisha akasema la ya'khudhu biha wa yatba'uhu fiha, hawezi kuchukua hukumu ya mudhaharat akawa anaitekeleza akawa anawafuata fuata wao na kuwaiga, illa isipokuwa man khadhalahu Allah, yule ambaye Allah ashamwacha, ashaacha kumnusuru, yule ambaye amekosa nusra ya Allah, huyo wasiojielewa, kwa sababu man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum,